Wewe saa hii kuwa mwenye kusuhubiana na nusus na adilla za kisheria. Utakuta mwezi kama huu, madamu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka tuadhimishe kupitia saum, jamaa nao wana lazima tuadhimishe huu mwezi kupitia yao. Yani wao ushindana na Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam uko huku, wao uko huku. Yeye akileta na wao huleta. Hatukubali, tutakwenda naye sambamba. Haya ndo ukomo wa mapenzi yao ilipowafikia, walifikia hapo. Kule kumpenda kwao sana walifikia hapo, kwamba yeye akifanya ni kushindana naye, si kukaa nyuma yake, ni kwenda naye sambamba. Akileta na sisi ndo utasikia sasa kumezuka mambo mengi ambayo kwamba yametungiwa mpaka mariwaya, ma'al asaf shadid. Utakuta Lailatun Nisf uhuishi, mchana wake watu hufunga, usiku wake uihuisha ile Lailatun Nisf. Wakasali sala, wengine usali salatul bara, wengine usali salatul bara, usiku usaliwa hiyo sala naita salatul bara, nao ni rakaa 100 usaliwa usiku ule nisfu Shaaban. Sijui hawa tariqa wa hapa waweza haya, lakini hii ni tariqa wale magogo wale walioingia kisawasawa. Hawa hapa walioingia nusu nusu sidhani kama waweza, maana raka za tarawih 20 wasumbua, wataziweza 100 100 hawaziwezi. Sasa hawa ni wale wa kujipaka paka, lakini wale wenyewe sawa sawa kupiga raka 100 Lailatul Nisf. Na nyinyi tuwaone, tusiwaone kwenye kuruka tu na kwenye kusali tuwaone, mkiwafuata viongozi wa tariqa zenu muwafuate sawa sawa kama hawa waasisi wenyewe walikipiga raka 100. Lakini hii sherehe hii hawaiwezi, taadhima hii. Wao taadhima yao ni hiyo, ni taadhima ya kutafuna. Vile vile wakazusha 6 rakaat. Kuna raka 6 husaliwa kwa nia ya daf'ul bala, kujiepushia mabalaya, wa tulul umr, na ukitaka umri mrefu ambaye tena usome na Yasin ndani, wakataja na dua. Sina haja ya kunukuu haya yote tu, mimi muhimu nitakuwanukulia sasa maneno ya ulama ul hadith waliokuja kudhibiti hizi riwaya wakazichunguza na wakatunga riwaya nyingi hapa. Sijui mwenye kufanya kadhaa Shaabani atapata kadhaa, mwenye kufanya kadhaa. Hizi riwaya zilibakia kwenye tarika zao, hazikuenea kwa watu, utakuta ziko kwao. Asema al-Hafidh Ibn Dihya rahimahullah. Sikiliza kabla ya hapo, kabla Ibn Dihya, Al-Maqdisi rahimahullah, Abu Shama Al-Maqdisi rahimahullah ametaja kwenye kitabu chake Al-Ba'ith ala Inkar al-Bid'ah, Al-Ba'ith ala Inkar al-Bid'ah wal Hawadith. Hichi kitabu amezungumzia hawadith za al-bid'ah nyingi. Mmoja katika hadithi aliyotaja ni hizi sala ya nisfu Shaaban. Asema hii sala aloizusha ni bwana mmoja aitwa Ibn Abi Humaira. Huyu bwana alikuwa Baitul Maqdis, na Allah akamjalia na sauti nzuri ya kusoma Qur'an. Akaanza tu usiku huo kusimama kusoma. Mwaka wa kwanza akapata watu kidogo, mwakani tena Shaaban akisimama gengi likaongezeka mpaka ikafikia hapo alipofikia. Na hapo ilikuwa ni mwaka 448 Hijri ndio hii swala kubuniwa, imebuniwa hapa 484 ndio 448 Hijri. Ndio An-Nawawi rahimahullah alimwapiza huyu bwana, akasema qatala Allahu wadhi'aha, Allah muue yule aliyeweka hii sala. Hasi yangu haya An-Nawawi rahimahullah. Sasa kama maapizo yake amemaanisha tanganye mpaka na hawa sasa, atajua yeye, mimi namnukuu, simuamuli. Yeye Nawawi atajua maapizo yake imesambaa wapi mpaka wapi. Pili, kwa hivyo huu bwana ndo alizusha hii sala, haina msingi wote. Karne athamin, karne alkhamis takriban kuja, haikuwako hala, lakini sasa ndio hizi balaa mnaziona. Asema mwisho Al-Hafidh bin Dihya rahimahullah, sikiliza sasa maneno ya ulama wa hadithi. Asema rahimahullah, qala ahlu at-ta'dil wa at-tajrih, wamesema ulama wal jarh wa at-ta'dil, laysa fi hadith an-nisf min Sha'ban hadithun sahih, hakuna hadithi hata moja kuhusu nisfu Sha'ban, hadithi sahihi hata moja hakuna. Wewe kama na wewe ni umekomaa kielimu, tuletee. Kama wewe ni farasi kama wao, ni fahali kama wao, dawangu kutuletea kumwambia Dihya hii iko, alafu tukakuweka kwenye mizani wewe na yeye, nani utakuta maganda matupu, utakuna chochote. Tayeb, hadithi zote ni dhaifu kuhusu nisfu min Sha'ban. Kisha akasema fatahaffadhu ibadallah, jihifadhini, jilindeni enyi waja wa Allah, min muftarin, jikingeni na mtu mzushi, yarwi lakum, yuwarawia nyinyi, hadithan, hadithi, yasuquhu fi ma'rid al-khabar, Yuwazitaja zile hadithi kama hadithi za Mtume. Yuwaambia hii imekuja Mtume asema, na ni maneno yao na zisa zao za kirongo. Basi asema tahararina watu hao. Kwa nini asema fasti'malul khairi, mtu kutumia ilmu ya khairi yambaghi an yakuna mashru'an, ni mpaka zile dalili za khairi au ile ilmu yalonao ya khairi ile imekuja kwenye sharia min ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, mpaka hadithi itoke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo hii ndio ilmu ya khairi alobeba mtu. Lakini kama ni hadithi za kutoka kwa maulama, ukiwauliza wako hewani, huwasikii, huwapati kwenye zitabu. Ukimwambia maulama wako wapi shekhe, hubembea kwenye hewa zao na wajua wenyewe. Ukirudi kwenye zitabu huwaone hao maulama wao wala huwasikii. Hii sio. Kwanza kwambia ilmu sahih ni ile iliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, na hiyo ndio huwa sharia. Fa idha sahha annahu kadhib, hadithi kisha kusihi kwamba hii hadithi ni urongo, si hadithi ya Mtume, asema kharaja min almashru'iyya, itatoka lile jambo huwa si sharia tena, kwa sababu hadithi ikusihi. Vipi itakuwa sharia na hadithi ikusihi? Kisha akatoa onyo akasema wakana musta'miluhu, na atakuwa mwenye kuzitumia hizi hadithi dhaifu baada ya kuzijua dhaifu, min khadami shaitan, ni katika watumishi wa shetani. Na wallahi wajaa watele sahihi watumishi wanamtumikia shetani. Wamejisahau kwamba hawa humsemea urongo Mtume sallallahu alaihi wasallam na wamtumikia shetani. Kwa hivyo Ibn Dihya asema rahimahullah, mwenye kurawi hadithi na ashaambiwa hukumu yake hii hadithi ni dhaifu, bado akambandika nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi hizi, huyu ni mtumishi hutumikia kazi ya shetani. La asema la listimalihi, kwa sababu ya kutumia hadithan ala rasul, hadithi za Mtume, lam yanzilillahu bihi min sultan, Allah hakuteremsha wahi kupitia hizo hadithi. Kwa hivyo yani ni hadithi za kirongo ndo hizi mnaoraiwa sasa kwenye zisa, na mtaona usiku ukiwa nusu Shabani ukifika watakusanyana msikitini, watakula, wataruka, watateza, watarawi zisa, watarawi mahadithi. Ndo hayo anayesema Ibn Dihya, hawa watumishi wa Ibilisi ndo wanazowatuma wakusanyane siku kufanya yale. Lakini ikiwa ni watumishi wa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, huadhimisha mwezi huu kwa kufunga, kithirisha saum, kithirisha kutoa sadaka, soma Qur'ani, soma adhkar, leta istighfar, wallahi ibada tele za kushughulika nazo. Lakini ma'al asaf mwana Adam sijui kwa nini hupenda kughurika na yale ambayo kwamba ni mambo ambayo kwamba hayana.